Na Vibe Weekend ndio hii hapa. Hii ni Manara TV. Karibu sana pindi hewani sasa hivi ni trending za kibabe. Bwana, mimi naitwa Janjizi, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba, au sio bwana?
Baba.
Nipo na ndugu yangu hapa wewe.
Ya unyama mwingi. Oh, jina lako watu wengi sana walikubali. Yaani ikifika hapo watoto wadogo wananiita baba kwenye boda boda, au sio?
Wanangu wanajua hilo.
Noma sana. Yes, sawa, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa kwenye trending za kibabe nikiwa na mwanangu kabisa Janjizi. E bana, leo kama kawaida tupo GSM Salamander Tower, hapa floor ya kwanza ambapo panaitwa GSM Sports.
Oza oza.
Sasa habari njema kutoka hapa ni kwamba kuna punguzo la 70%.
Woz 70
Yes, yani kwamba kama unataka kitu ambacho kilikuwa ni 100,000 basi unakipata kwa shilingi
30,000 ya Kitanzania, lakini kama ilikuwa ni 10,000 ni shilingi 3,000.
unakipata kwa shilingi 3,000, 3,000.
3,000. Huyo mwanangu 3,000 hiyo hapo, sio?
Ya 3,000 kabisa. Yes, kwa hiyo punguzo hili kwa leo tutakuonyesha kwenye viatu, lakini pia tutakuonyesha yes.
Kwenye baadhi ya mavazi. Ila tu kitu ambacho tunakwambia ni kwamba punguzo hili lipo katika maduka yote ya GSM, nikimaanisha GSM Sports, GSM Home, mambo ya Splash, umeona, na Babe Shop kama hivyo. Ukiingia kwenye maduka hayo basi punguzo kama hizi hapa zinakuwa ni oji kabisa. Lakini bila kusahau kabisa mnyama mkali huyu hapa anaitwa Clear Optics.
Yes.
Miwani mikali ipo hapa Salamander Tower, ground floor kabisa pale unapata miwani mikali, unapoa kinyamwezi kama hii hapa.
Ya, kabisa kabisa.
Bwana, bila kupoteza muda, trending za kibabe. Tunaenda short break, tukirudi tunaanza na trending za Bongo 255 rap.
Tanzania.
Rap.
Yes, we back again, Hope Tiger TZ, Janjizi mwenyewe. Yes, na hapa tunaanza na zile story ambazo kwa leo, yani tangu jana leo hii zina make headlines za kutosha.
Rap.
E bana, Paula kwenye ile reality show yao Behind the Gram amechafua hali ya hewa.
Behind the gram.
Amesema kwamba Rayvanny ni mwanaume wa wote.
Mwana Rayvanny ni mwanaume wa wote.
Yes.
Bwana, ile comment by the way pia nimeiona, lakini katika namna ambayo watu wengi wamekuja kucomment ni kwamba Rayvanny kumbe kama ni mtoto wa kike tunasema ni bei rahisi, ni kwamba unaenda tu na namna yako pale, unaweka kama ni maneno, kama ni pesa kidogo, alafu unajiokotea.
Yes.
Hii kauli ilivyokaa ni kauli fulani ya kichonganishi.
Yeah.
Alishatoa maneno pale hata kipindi kile yupo na yeye, lakini Fahyvanny alienda kutoka pale, si ndivyo? Alikuwa kwa Fahyvanny, lakini baada ya kuja kwake aliona ni sawa tu, kwa sababu aliamini ni cha wote. Na hata baada ya pale kuna zile story ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba wafanyakazi ndani mule, muuza duka na watu wengine kama hivyo, inakuwa ni tofauti sana.
Yes, muuza duka.
So by the way imekuwa katika namna tofauti Rayvanny kama hivyo mambo yanakuwa. Kwa jicho lako ambalo unatazama kauli kama hii, wewe ndo mtoto wa kiume unaambiwa cha wote, unaipokeaje?
Yes. Mi nahisi kwa mtoto wa kiume kuambiwa kauli hiyo sio mbaya sana. Yaani ingekuwa kama Rayvanny ndo amesema kwamba Paula ni cha wote, hiyo ingekuwa mbaya sana. Lakini kwa mwanaume kidogo kidogo yani haitii aibu sana.
Sababu
Lakini sio kitu kizuri kwa sababu kinakuchora vibaya, kwa sababu kwa mfano Fahyvanny anampenda sana Rayvanny. Sasa anavyosikia vitu kama hivyo, anavyosikia kauli kama hizo kwamba Rayvanny wa wote au mtoto wake, tunajua mtoto anakuwa yule, kuna siku atakuja kwenye mitandao.
kwa sasa hivi mapenzi ni moto moto. Yeah, of course.
So unajua watoto wa mastaa, yani mitandao ni chapu.
Yeah, mitandao haipotezi mzee wangu, mitandao haipotezi kabisa.
Yes, kwa sioni kama ni kitu kizuri yani, lakini wanafanya ili kusudi kipindi kiende. So unadhani wakiendelea tu kusifu Rayvanny vipi kipindi kitaenda?
Of course ni katika namna nyingine pia ya kupush ili mambo yaende, lakini tofauti na hivyo kuna story nyingine ambayo inamhusu Diamond Platnumz Simba.
Yes.
Bwana Simba katika posti zake za karibuni hapa aliposti posti akiwa anacheza ile, walireposti kutoka Afro Nation, lakini baadaye comment pale chini ambayo ni kubwa sana ilikuwa ni kutoka kwa Didier Drogba.
Yeah. Yes.
Bwana, huyu ni mchezaji wa Africa, by the way ni mwa Ivory Coast. Jamaa alikipiga pale Chelsea 2004 mpaka 2012 alifanya vizuri sana, lakini kitu ambacho unatakiwa kujua kwamba ile comment pale ina thamani. Unajua Didier Drogba mwanangu sio ina maana tayari Diamond kuna kitu ambacho anacho Afrika. Kwa upande wako comment kama ile pale, mara chache sana wanakuja kucomment watu kama hawa, unaizungumziaje?
Ni kitu kizuri na kinaonyesha kabisa kwamba Tanzania kwa sasa Diamond Platnumz hakamatiki.
Yeah.
Yani amefika level ambayo yani wengine inabidi wajitafute ili wafike kama yeye. Yani hakuna haja tena ya kuficha sijui nini. Yani inabidi watu wakubali kwamba Diamond kwa sasa ni level nyingine kabisa, kwa sababu Drogba kwa nini haja comment kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani, lakini amecomment kwa Diamond Platnumz kwa sababu kuna wasanii wengi Tanzania.
Anafanya vizuri sana. Of course, wasanii ni wengi sana.
Yeah, kwa ni kitu kikubwa sana hichi yani. Yani kitu kikubwa sana.
Lakini pia kitu ambacho inabidi tunote hapo ni kwamba comment ile imepata likes nyingi sana. Yaani hata ukiangalia mara mwisho naangalia tayari, bro, ile sio buku ile.
Yeah, kama buku hivi, buku na kitu.
Yaani ile ilikuwa ni nyingi sana. Mara mwisho yani sijui hata ni ngapi, lakini ilitembea sana. Na ndio comment ambayo inaonyesha pale kuwa na likes nyingi zaidi ukilinganisha watu wengine pale wamecomment kama Mama Dangote mwenyewe na watu wengine, lakini likes zile ni nyingi kuliko za hao wengine.
Yeah. Yes.
So ni kitu kizuri, naamini pia anaiwakilisha vizuri Tanzania pamoja na Africa, that's why inaenda huko.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini pia tofauti na hicho, mzee wangu, tukimjumuisha hapo, Harmonize ana jambo lake na yeye.
Harmonize. Au Yeah, sure.
Harmonize ameposti kupitia Insta story yake, anasema kwamba anahitaji battle na msanii wote kutoka East Africa, especially Tanzania, waingie Mkapa Stadium pale.
Yeah.
Lakini vitu ambavyo ameviorodhesha pale ni kwamba huyo msanii kwanza lazima awe anajiweza.
Yaani kinini sa kifedha au kinini au kwa performance.
Anajiweza katika namna gani? Kwanza awe na nyimbo zaidi ya 100. Yaani zisiwe chini ya 100 in short. Lakini pia hizo nyimbo ambazo atakaenda kuperform basi zisiwe collab. Unajua zile mambo ya collaboration, ziwe zake tu yoyote kama ni nani ni nani, lakini mwisho wa siku nyimbo ziwe zake.
Yaani ziwe zake tu yani.
Lakini cha mwisho kabisa ambacho amemalizia ni kwamba inabidi iwe live performance. Sio mambo ya sijui nyimbo inapiga background nini, ni kwamba live band inapigwa pale, bwana tuna flow pale.
Yes.
Wewe tuseme mimi ndio Harmonize, wewe msanii gani ambao unasema sasa afu tujaribu kubattle kidogo hapa?
Kwanza kwenye nyimbo 100 hapo uongo.
Yeah.
Yaani labda Harmonize anaweza kawa na nyimbo 100 kwa sababu nakumbuka amesha kufanya event na akatoa ile lineup ya ngoma ambazo ataperform zilikuwa zaidi ya 100. Kwa hiyo yeye anaweza kawa amefaulu hapo, lakini zaidi yake msanii mwingine hapa Tanzania mwenye nyimbo 100 zake tu, yani ambazo hajashirikisha msanii mwingine, sidhani. Na Harmonize ameweka vigezo hivyo kusudi asitokee mtu.
Lakini mimi nadhani mtu kama Diamond Platnumz nyimbo 100 huenda akawa amefikisha zake tu.
Yeah. Nyimbo 100 zake tu.
Ujue Mondi pia ni amefanya collab, lakini ujue Mondi ana nyimbo nyingi sana.
Zake.
Kwa sababu huyo Harmonize mwenyewe kumbuka hizo nyimbo ambazo anasema labda yeye, yani mimi sitakuamini kama Harmonize ana nyimbo nyingi kuliko Diamond Platnumz.
Yes. Harmonize ana nyimbo nyingi sana kwa sababu kuna kipindi ilikuwa kila mwezi lazima achie ngoma. Kwa hiyo unakuta labda kwa mwaka ana ngoma kama 10.
Wewe nyimbo gani ya Harmonize ya peke yake umeisikiliza afu ukaikumbuka katika namna, hata nikikwambia nipe mistari miwili?
Sasa zipo hata Single Again hizi zote zisia mwenyewe na zinaenda. Sasa Diamond.
Haya poa basi fresh. Mimi ni Diamond Platnumz.
Diamond kwa sasa hivi yani kwa kipindi kama cha miaka, yani tangu aanze kuwa maarufu sana kule nje zaidi ya Tanzania, amekuwa kidogo ana delay kutoa ngoma. Yani sio, yani ni kama Alikiba, umeona Alikiba alivyo sasa hivi?
Sasa
Ndio kama Diamond anaelekea huko. Yani unaona paka Romi sasa hivi anamwambia toa ngoma, toa ngoma bana.
Sikiliza, Harmonize ana jambo lake. Mimi ninachokitaka kufanya sasa hizi kabla hajaenda kushindana huko kwenye battle yake, hapa hapa tunaanza kumaliza utata.
Yeah. Yeah.
Wewe ni Harmonize, mimi ni Diamond Platnumz Simba, au sio bwana?
Yes.
Nyimbo gani unaimba hapa ili tupige back vocal kidogo ya Harmonize?
Yeah, Harmonize ambayo yani anaweza kaimba watu wakapagawa. Labda unajua hata Single Again ni ngoma kubwa, Single Again.
Au shida sio single again, unaweza kuimba kidogo sasa, maana wewe ndo Harmonize mwenyewe.
Watoto wakali kila yani ukicheki kule masnap, ukicheki si wapi. Hey, I'm single. I'm single again. Yeah. Na Diamond chagua ngoma hapo.
Bwana Diamond ana nyimbo nyingi sana, lakini moja ya nyimbo ambayo naweza nikaimba hapa ni nyimbo hii hapa hii ambayo naenda kuimba. Hii inaitwa Nenda Kamwambie, au sio?
Yeah.
Nenda kamwambie jinsi ninavyompenda mimi. Na hapo nadhani unajua kabisa namzungumzia nani.
Watu hapo lazima wawake vibaya mna, au sio?
Sema sauti sina mdogo wangu.
Wayo bato hiyo naisubiri kwa hamu hiyo yani.
Sema hiyo nenda kamwambie, si unajua namwambia nani hapo?
Nenda kama mwambie jinsi ninavyompenda mimi. Nani?
We kwako ingekuwa Paula, ila mimi kwangu Abichamzi. Bwana mimi Abichamzi soon najipanga, natafuta hela. Nikishapata hela mtoto mkali nitafanya namna.
Au sio? Mapenzi sio pesa bana, mapenzi sio pesa.
Sio pesa, lakini pesa na mchango wake. So vitu vingine vitakuwa oji kabisa.
Au sio?
Alikiba.
Alikiba.
Alikiba bwana, hivi karibuni kuna photoshoot zilikuwa zinaendelea pamoja na Nifa.
Nifa outfit.
Nifa wiki iliyopita alitrend sana na Diara, lakini ameamua kutrend tena na Alikiba.
Yeah. Alikiba.
Nifa naye na
Oh, ana moto wake kutoka kuuza nguo mpaka sio nini.
sasa hivi uje Nifa mwanangu sema biashara yangu inaenda all in all, lakini by the way Nifa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi.
Oh, watu wana bahati. Au na mimi nianze kuuza nguo. Au sio?
Unajua Nifa ni mdogo sana, rika letu, hata kama tumempita au ametupita ni katika nafasi ndogo sana.
Yeah. Kidogo sana. Yeah.
Lakini kitu ambacho tunataka kuzungumzia leo, photoshoot ile ya Team Kiba, wana jambo lao na Samatta hivi karibuni, lakini Alikiba wakati anaendelea na harakati zake ni kwamba photoshoot inaendelea, lakini kuna sehemu alipita alafu ikafunuka kidogo nguo hivi, ikaonekana jamaa anatembea na mguu wa kuku.
Yeah. Yeah.
Hapa namaanisha Bastora.
Bastola.
Mzee wangu. Hii ni mara ya pili alionekana kwenye show fulani pia.
Lakini ile watu hawajai maanani sana, lakini hii tena mara pili kwenye photoshoot.
Hawajaizingatia sana. Alafu tena hii yuko na Nifa. Yaani unajua yani mambo yanaconnectiwa, ni bora tangi kwa mwenyewe.
Ipo na Nifa.
Lakini
Kwa hiyo hii inakuwaje kutembea na mzigo kama ule alafu design fulani kama unauonesha kizazi tu fresh?
kwanza pale kama ni wenyewe, kwa sababu hakuna aliyethibitisha kama ni wenyewe.
Au ilikuwa danganya toto ile? Ila ule mguu mguu kweli.
Ili inaweza kuwa ya kitoto.
Yaani kwa sababu kamera haidanganyi.
Inaweza kuwa ile zile toy zile.
Zile
Inawezekana si ile kusudi. Yaani oh ya sasa hapa record hivi. Kwa sababu imagine aliyepost hicho kitu, unadhani kama ni mguu wa kuku kweli yani angepost vipi? Usikute labda ni mpango tu kwamba oh ya sasa hapa hivi nitaweka kitu. Sasa
Nitakuwa hakika. Sababu ujue naikumbuka nini? Kuna jamaa mmoja hivi, sikumbuki jina lake, anatoa vizuri, mwigizaji. Alikuwa kama anakimbizwa hivi anataka kukabwa, alafu baadaye alikuwa na ile toy.
yeah.
Akatoa akamwambia nitakupiga basi, alafu baadaye nacheka yeye naogopa.
Yeah, no sasa.
Sikumbuki ni vile hivi anaitwa nani ile chari?
Hiyo si party. Lakini katika hiyo hiyo kuna nani Tundamani.
Jina lake limenitoka wewe.
Tundamani amefanya interview juzi kati hapa na amefunguka kwamba yani anamiliki bastola tangu kitambo sana.
Okay.
Kuna kipindi alikuwa ni accountant wa Tip Top Connection. Sasa kulikuwa na fedha nyingi sana. Abdu Bonge ambaye ni kaka yake Babu Tale alimwamini akampa huo wadhifa. Sasa anakwambia alikuwa anamiliki pesa nyingi sana, anatunza anatunza anatunza. Oya, watu wakamkwida siku moja. Akaona solution hapa ni kutafuta bastola. Kwa hiyo kwa msanii hata kama kweli ni bastola, kwa msanii kumiliki bastola, msanii mkubwa kama Alikiba ni kawaida.
Okay.
Kawaida ya. Lakini sasa imekuwa vibaya kwamba ya.
Kwa ile kuionyesha onyesha ile. Sema fresh bwana. Yes bwana, mtazamaji wa Manara TV, tumepiga story nyingi sana kutoka 255, au sio bwana? Tunafunga ukurasa hapa, tunaenda short break, alafu tukirudi tunaendelea na mipango kutoka Afrika, au sio bwana?
Yes. Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Jan Jeezy kwenye trending za kibabe barani Afrika.
What up?
Sasa barani Afrika kuna kitu gani?
Yes bwana, bila kupoteza muda bwana, Afrika tuna vitu vichache, lakini moja ya kitu ambacho napita nacho leo ni kuhusiana na msanii kutoka Nigeria.
Yes.
Bwana, unaitwa Say Vibes. Ni msanii ambaye anafanya vizuri lakini bado alikuwa hajapata muda.
Noma sana.
So soon hivi kuna kitu ameenda kukiweka pale nchini Nigeria. Tunajua bwana, Nigeria sasa hivi imetawaliwa na wakongwe kina Davido, Burna Boy, Wizkid, wanafanya vizuri, wanavunja ma record na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini usiku wa kuamkia hivi jamaa ameweka record nyingine kupitia platform ya Apple, amekuwa namba 1 zile top 100 zile, ni kwamba nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana pale Nigeria kwa mtandao wa Apple, yeye ndo amekuwa namba 1.
Yeah. Apple.
Ametoa nyimbo yake, ni album ambayo inaitwa Vibe Till Thy Kingdom Come. So lakini nyimbo ambayo imeshika pale namba 1 inaitwa Heart Tricky. Kitu ambacho nimekiaddress ni kwamba wasanii wengi wanapokuwa wanatoa album lazima kuwa kuna hit song ambayo inafanya vizuri sana.
Yeah.
Tumeshashuhudia kwa wasanii kadhaa, kwa mfano Davido ana nyimbo yake ambayo leo na kesho Mtanzania tunaimba na Amonabe ile, lakini ile nyimbo ni available.
Yes. Unavailable.
So vitu kama hivyo vinafanya vizuri sana, ni kitu ambacho amekiweka, lakini kinaonyesha Afrika kuna vitu vinakuja, lakini Nigeria wanatoa ushirikiano sana, wanapokezana.
Yeah, sure.
Lakini huku Tanzania bwana, mtu akiamua kukaa pale namba 1 mzee wangu mpaka anachosha.
Namba moja, oya oya atakana kukaa. Yes, unaona hata Diamond kuna muda anasema hii jamani WCB sasa kila siku, yani tukikaa pale tumekaa.
So inakuwa hivyo hapo. Jana yenyewe katoa post YouTube pale, toka ujue wiki iliyopita ile.
Yeah.
YouTube ni WCB WCB WCB, namba 1 namba 2.
Noma sana.
So tujaribu kuangalia katika namna ambayo tunaweza kufix hivi vitu alafu mambo yakawa oji kabisa.
Yes, bana, kesho ni finali ya UEFA League.
Man City Inter Milan.
Man City akicheza na Inter Milan. Bana, sasa Burna Boy ataperform.
Oza.
Ni kitu kikubwa sana hichi.
Bwana bwana apata nafasi sana.
Yeah, ataperform pale na ni mkwanja mrefu sana, ataperform kama dakika 10 tu, lakini pesa ambayo atalipwa mzee baba, wabongo wabongo wamefanya janja janja zao, wamecalculate, wameona ni kama bilioni 4. Yeah, bilioni 4.
Bilioni 4 dola hiyo ni kama milioni 2 hivi dola za Kimarekani.
Yeah, kwao ni mkwanja.
Dakika 10 tu hizi.
Ni mkwanja mrefu sana, lakini pia hapo hapo na Burna Boy ametajwa kwamba ni msanii yani ambaye yani anachipukia. Davido amemuita New Cats. Yani kuna group la wasanii ambao wamelitaja afa kawaita hawa ni New Cats.
Kina Rema, Fireboy.
Kwa mfano kina Rema, si Burna Boy, Fireboy.
Bwana.
Sasa watu wengi sana wamediscuss hichi kitu.
Sema unajua kuna clip fulani nimeiona, kama sio clip ni video kwenye mitandao inatembea, ni kwamba Burna Boy alisha kuonekana kwenye video ambayo amefanya Davido. Yeye alikuwa yani unajua kama video vixen fulani tu hivi.
Video, yeah.
Davido anaimba nini afu Burna Boy lipo nyuma hivi lina hype tu, wanangu.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku huenda pia hiyo ni sababu, alafu vitu vikawa katika namna hiyo hapo.
Lakini pia hata Davido naye inabidi amheshimu Wizkid. Unajua Wizkid kaanza before Davido na
Sema kweli ukimweka kinafaa.
kuna baadhi ya video za Wizkid za zamani Davido alikuwepo. Kwa hiyo
Sema huenda ni biashara, wanataka kutengeneza kitu hicho.
au sio? Alafu Davido sasa hivi sana Timeless yake album ambayo inafanya vizuri sana, kwa hiyo lazima atafute namna yani.
So yeah.
Na ili kwenda mjini inabidi uchafue wenzako.
Tafuta namna ya kuongeleka.
Usipochafua wenzako uende mjini.
Haijalishi unaongelewa katika namna gani, sema tu ni vile uongeleke.
Yeah. Yeah, sure.
Kibongo bongo hapa mtaalamu wa mambo ni Diamond Platnumz. So ni oh, pale WCB ndio hivyo, sema tu
Na au sio? Kiki muhimu. Hata mimi nikibadili hapa career nikawa msanii, mwimbaji, yani lazima ni kila siku kiki mzee baba, yani kila siku.
msanii au sio?
Yes, kwa upande wa Afrika nadhani hatuna la ziada. Acha twende after short break, tutarudi na tutakupa trending zote ambazo zinaendelea katika upande wa dunia.
Baada ya short break au sio, sasa tunaenda kuangalia zile trending ambazo zimetokea upande wa dunia, lakini kitu cha kukumbusha tu ni kwamba tupo GSM Sports, sehemu ambayo unaweza kupata vifaa vya michezo kama hivi unavyoona, kuna mpira hapa, lakini kuna kiatu kikali, kitu kama hichi hapa, lakini pia tuna punguzo la 70% katika maduka yetu ya GSM Sports, GSM Home, mambo ya Babe Shop pamoja na Splash, utapata punguzo kabisa.
Yes. Max pia.
Yes bwana, kwa mfano una 100,000, unapata punguzo la 70%. Hicho kitu utakinunua kwa shilingi ngapi hapo?
Hapo ni 30,000 ya 30,000.
30,000. Yeah. Kama ni 10,000 ina maana ni 3,000 hiyo ya Kitanzania.
Elfu tatu hiyo, na kama ni 1,000 basi
Ah, hiyo ni shilingi 3 sijui.
ya, hamna 300, 300.
Ni 300. Yeah, of course.
Yeah, 300.
So kitu ambacho tunataka kwenda nacho sasa hivi ni kuangalia zile habari zote ambazo zimetrendi katika engo ya dunia. Kumbuka tu hii ni engo ya burudani na tuna take in hitch kuragwiza, au sio? Kitu ambacho tunaanza nacho bwana Mr.
Yes.
Tiger ni kitu gani kwa upande wa dunia?
Yeah. Bana, story kubwa huko mbele ni kwamba mwanamuziki Bad Bunny pamoja na Kendall Jenner wameonekana sehemu fulani hivi wakila bata, wakila wanaita brunch.
Wow, bani bani bora. Unyamwezi ni mwingi sana.
Wakila pale, wakila brunch, sio lunch, sio dinner, brunch. Chakula fulani hivi ambacho kinakuwa mido kati ya lunch na dinner.
Na lunch na dinner.
Yes, ndio hivyo director Mlindwa au? Yes, sasa hawa watu wanahisiwa kutoka kimapenzi tangu mwezi wa pili.
Oh.
Sasa jinsi ambavyo wanazidi kuonekana onekana, watu wengi wanathibitisha kwamba hawa watu bana wana date. Yaani wasidanganye wala nini, hawa watu wana date.
Unyama ni mwingi sana.
Kendall Jenner mwenyewe ukimcheki ni PCPC yenyewe.
Oh.
Kwa Bad Bunny kiukweli kama kweli ana date naye ametisha sana.
Yes, lakini kitu kingine ambacho tunapita nacho upande wa dunia leo bwana, jana ilikuwa ni birthday ya Kanye West ambaye sasa hivi anajiita Yeah, au sio bwana?
Yeah.
Kitu ambacho kimetokea Kim Kardashian nilitegemea pia atamuishi japokuwa nani, lakini nimepita kwenye page yake manyoya hamna chochote.
Da, noma sana.
Ikumbukwe tu sasa hivi bwana Kanye West walikuwa na date na Kim Kardashian, lakini wameachana, walikuwa na watoto wanne, lakini sasa hivi yupo na mchumba mpya bwana anaitwa Bianca, mrembo fulani.
Yep.
Juzi kati pia kulikuwa kuna mavazi ambayo yana trendi, wakiwa wameonekana barabarani wanapita hivi afu wametupia fulani.
Lile vazi la Bianca sio poa. Dude fulani hivi kama ring yani, si noma sana.
Alafu sura yenyewe alikuwa ameficha ile.
Yeah.
Kinyamwezi sana. So jana alikuwa ni birthday ya Mnyamwezi huyu hapa Ye, au wengine wanamuita Kanye West. Wa mastaa wengi wamemposti, kwa mfano kuna Drake Daz yuko pule nchini Marekani.
Yes.
Sijaona mastaa wakubwa wakiposti, lakini bado kwa kuwa zinaendelea, huenda wenzetu hawana sana hizo mambo za kuposti, huenda ni zawadi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yes, kwa nini hakusema naye apostiwe kama Baba Levo?
So
Baba Levo alisema akaachia picha 55 pale, wachagueni mniposti.
baba. Sasa unajua bongo ni tofauti sana na mbele.
Yeah.
Yaani mbele mambo yao wanaweka short and clear. Inawezekana wamehudhuria watu wengi kwenye hiyo party ambayo labda ameiandaa kuliko hata watu ambao wamempost. Unajua kule ni kupost, yani it's just like you know, lakini kitu ambacho ni kizuri kama pia umezaliwa kwa siku ya jana, jua umezaliwa na mnyamwezi mkubwa sana
Yeah, sure. Umeshare birthday. Wewe umeshare birthday na star gani?
Bwana mimi ni yule jamaa Jack Chain.
Jackie Chan.
Yule jamaa ni Mchina yule.
Yeah.
Kwa sitaki kutaja ni tarehe ngapi, mtafuatilia tarehe ya Jack Chain alafu mtaniambia mimi nimezaliwa tarehe ngapi. Sema ni mwezi wa 7, Julai boy, kitu kama hicho hapo.
Yeah, sure. Bana, mimi nimeshare na Juma Lokole.
Juma la kole. Bwana. Sema kinyamwezi sana.
Noma sana.
You never know.
So, bana, nadhani katika engo ya dunia hatuna la ziada, lakini kuna kitu tunataka tukupe bana. Leo ni tunaelekea weekend Ijumaa.
Wow, sasa.
Sasa weekend watu wanaenda wanavaa, wanafanyaje. Sasa leo twende tukakuonyeshe, yani ukivaa vipi weekend unawaka, yani ya nguo zinapatikana hapa hapa.
Weekend una baby, upo na nani, kinyamwezi sana.
Yeah, hapa hapa, yani GSM Sports unapata nguo za Kinyamwezi, lakini pia hata Splash unapata, na kama una mtoto pale baby shop unapata.
Yes.
Yeah, kwa hiyo twende tukaoneshe ambavyo unaweza ukatupia weekend hii.
Unyama ni mwingi sana. Rap bwana, hii ni mpira hapa. Tupo kuna duka bahati nzuri hapa.
Yes.
Kuna unyamwezi mwingi kama huu hapa.
Kuna unyama kama huu hapa.
Bwana, hii ni moja ya nguo ambayo amevaa kwa wale majamaa majiant nini, utakuja kuona.
Yeah.
Bwana jamani mkali sana. So mtoko kama huu hapa, umepiga zako jeans kama hivi, t-shirt kali kama hivi.
Yes. Umeona jinsi yenyewe hapa mzee baba?
Lakini kwa mfano chini umepiga kiatu kikali kama hichi hapa, au sio?
Yes.
Ina maana unyama unakuwa ni mzuri zaidi. Bwana, kitu kama hicho.
Kabisa kabisa.
Tiger, una kitu gani cha kuongezea hapo?
Mi nadhani watu waangalie zaidi kwamba wakitaka kununua nguo kali waje hapa GSM Sports, GSM pale Splash.
Wow.
Na maduka yanapatikana sio hapa hapa tu Salamander Tower, yani Msasani unaenda Pugu unapata, Mlimani City pale unapata.
Yapo sehemu sana. Unapata.
Kwa hiyo ni sehemu nyingi sana. Kwa hiyo kama ya umeanza kuwa chawa bosi sasa.
Jamaa ana hela sana. Amna, yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa tunapiga story hii, ni trending za kibabe. Kitu ambacho tumekipata leo ni burudani na vitu vingine.
Yes.
Cha kukusisitiza tu ni kwamba endelea kuwa nasi kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa ndani ya Manara TV. Trending za kibabe. Mimi naitwa Janjizi, na nilikuwa na mwanangu kabisa hapa, Hope Tiger TZ.
Yeah, Hope Tiger TZ.
Ya bana.
Miwani miwani mzee baba. Oya oya, kumbuka ku pay bills. Miwani mikali kutoka Clear Optics ya ground floor pale.
Yes.
Ukija Salamander Tower hapa Samora Avenue ni ground floor tu pale, ukienda pale unaingia ile pap, alafu unaingia huko yani kushoto tu unapata miwani mikali sana.
Unyama ni mwingi. Unyama mwingi.
Yes, Hope Tiger TZ, Janjizi, hatuna la ziada.
Ora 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 ora.
Nyuma ya kamera ni director Mlindwa. Huyu director anapenda sifa, anakuambia msiponitaja next time, yani nikiwa shoot mnatoka weusi vibaya mno.
Bwana, huyu alikuwa director Mlindi wa nyuma ya kamera pale, anafanya unyama mwingi sana.
Yes.
Bwana sijui
Twende weekend, twende weekend mzee baba, twende weekend.
Yanga sijui atanisajili kama Feitoto alivyoenda Azam.
Twende weekend.
Wewe fresh wanangu kama kawa.
Leo wapi? Leo Elements au wapi?
Leo ni UDSM.
You did.